Mkono Siraji akimvuta Karaboue Chamou. Siraji akiwa ndo mchezaji wa kwanza kupewa kadi ya njano kwa upande wa TMA, Siraji Juma. Kwa upande wa jiji la Arusha, TMA ndio timu ambayo inaonekana kuwa na wachezaji wengi wenye exposure kubwa, wameshacheza ligi kuu. Siraji ashawahi kucheza ligi kuu, Sabilo, Ramadhan Kapera wameshawahi kuzima kunako ligi kuu na timu mbalimbali wakiwa wamepita. Simba wako na mali, Joshua Mutale anaweka pale Ladack Chasambi, Ali Awesu anaweka pembezoni kule kumtafuta Baista ndani ya 10, anapiga mpira ule unapaa juu ya lango. Aliugusa mpira ule Ismail, goalkeeper wa TMA, unakuwa ni mpira wa kona kwa upande wa Simba. Aliweka mpira kule kumtafuta Baba Esther, akajaribu kuachia fataki ile, Ismail akasema usinitanie, haiwezekani, niko na bendera, niko na uwakilishi wa jiji la Arusha katika mashindano haya ya CRDB Federation, akakataa pale. Dakika ni 59 ya mchezo, Simba 2 TMA 0. Simba wameanza kona fupi, anapiga mpira kule kuweka ndani kule, anaupiga mpira kule Mbida, mpira unapaa juu ya lango la TMA. Simba Sport Club bado wanaonekana kutokuridhika mbali na kuongoza jumla ya magoli 2-0 dhidi ya TMA. Dakika ya 60 ya mchezo, Valentino Uma akiwa amewatanguliza Simba kwa goli la kwanza, lakini Sabilo akiwa amejifunga kwa upande wa TMA goli la pili. Dakika ya 60 ya mchezo, game on. Debora Fernandes Mavambo anaweka mpira kwake kumtafuta Valentino Uma. Valentino Uma anaweka mpira kumtafuta Budo pale, wanakataa TMA. Sabilo anachezewa mazambi na Joshua Mutale. Hii combination ya Sabilo na Ramadhan Kapera pamoja na Ismail kwenye safu ya ushambuliaji ya TMA wanaonyesha hali ya uhai pengine kulinganisha na maeneo mengine mengi kwa upande wa TMA. Bila shaka ni exposure, experience na kitu alicho nacho. Sabu mbili kwa upande wa TMA. Abdulaziz anaingia, Sabilo anatoka nje. Abdulaziz pamoja na Beta beki wa kulia huyo anatoka anampisha Lusingo kwa upande wa TMA katikati mwa uwanja pamoja na fullback mmoja ya pembeni. TMA wamefanya mabadiliko. Karaboue Chamou, Simba wako na mali. Debora Fernandes anamfinya pale. Debora Fernandes katikati mwa uwanja anaachia kwake Ali Awesu. Ladack Chasambi, mtoto wa maajabu, anamiliki mpira. Ladack Chasambi anaweza kuanza mpira. Fullback aliingia Umari sasa hivi kwa upande wa TMA. Mpira kwake Yusuf Kagoma anaulinda mpira kwenda mpaka kwake Ali Salum. Ali Salum anaanza pasi fupi kumtafuta nani? Debora Fernandes. Joshua Mutale anajaribu control pale, anabwacha mpira kwake Ladack Chasambi. Ladack Chasambi anamiliki mpira na control, anajaribu kuingia ndani ya 18, anapoteza control pale, angeweza kudhibiti mpira ule Joshua Mutale, lakini TMA wanakata. Bado wako na mali TMA. Napiga mpira kumtafuta Sanga katikati mwa uwanja, anapiga mpira kule, unapaa juu. Alijaribu kufanya testi kumpima, lakini mpira ukakataa, ukakatika, ukapaa juu ya lango. Mashabiki wa Simba wamejitokeza kwa jinsia tofauti tofauti kuja kuishuhudia timu yao kwa takribani siku 10 kutokuiona kwenye pichi. Walitarajia kuiona tarehe 8, lakini mambo yakaenda kombo. Simba wako na mpira. Yusuf Kagoma, Yusuf Leonard Bambida anachia mpira kwa kumtafuta Debora Fernandes, ana control pale. Valentino Uma anajaribu kuweka mpira lakini anakataa TMA. Valentino Uma bado yuko na mpira. Debora Fernandes, Omari Kijana huyu kutokea timu ya vijana kwa upande wa Simba anacheka kwa Ali Awesu. Ali Awesu anapiga penetration pasi kumtafuta Baba Esther, anakataa pale Sanga. Ilikuwa ni penetration safi kabisa aliyopiga Debora Fernandes. Alikuwa ni Awesu alimpiga kumtafuta Shomari Kapombe, lakini akakataa Hemedi kwa upande wa TMA. Inakuwa ni mpira wa kona, anakupiga pale ni nani yule? Ladack Chasambi raundi hii akiwa anaonekana kwenye kupiga mpira uliokufa wa kona huu, anaupiga mpira kuingiza ndani, Leonard Ateba, mpira unagonga bomba pale, lakini mpira unarudi ndani, mabeki wa TMA wanaondosha. Ramadhan Kapera anajaribu kupiga mpira mrefu kule, unatoka nje ya lango. Lango la Simba liko katika safe zone. Alikuwa ni Paul yule, alikuwa ameachia fataki, lakini mpira ukakataa ukamsaliti na kwenda nje ya lango. Leonard Ateba Mbida alijaribu naye kufanya majaribio, lakini TMA kaenda kulipa. Ilikuwa ni counter attack ile, ilipigwa nyuma ya migongo ikamvuka Debora Fernandes, kaachiwa fataki, lakini mpira ukaenda nje. Ni katika mashindano ya hatua ya 32 bora katika mashindano ya CRDB Federation. Hapa anatoka mwakilishi wa soka la Tanzania kuna kombe la shirikisho barani Afrika ambalo mpaka sasa hivi katika mashindano ya kimataifa amebakia mwakilishi mmoja tu ambaye ni Simba Sport Club katika hatua ya robo fainali, wakiwa wanaliwakilisha taifa katika mashindano hayo. Mpira wapigwa kule kumtafuta Leonard Ateba Mbida ndani ya 18, anajaribu kuumiliki mpira. Leonard Ateba bado yuko na mali, anaugadi mpira kule, anajaribu kufanya turning lakini hapana, wanakataa mabeki wa TMA na mpira unakuwa ni wa kona kwa upande wa Simba Sport Club. Simba wanaonekana kufika kwenye lango la TMA mara nyingi, lakini mpaka sasa hivi ni magoli mawili pekee wamefanikiwa kuyapata, lakini machulo kwa watoto wa mjini unaita hivyo, au hali au morali ya kuongeza magoli imekuwa ni ya kawaida kwa upande wa Simba Sport Club, hasa wanapokaribia kwenye lango la TMA. Omari Karaboue Chamou na Vedastus wanaonekana kubishana. Sio mpira ulio wa kona ule, ni foul ambao alichezewa Leonard Ateba na Valentino Ouma anataka kuuchonga ule mpira. Tuangalie pengine panaweza ikaonyesha utofauti wowote au kuongoza goli kwa upande wa Simba ambao wanaongoza goli 2-0 mpaka sasa hivi ikiwa dakika ni ya 66 ya mchezo. Valentino Ouma na kupiga mpira ule uliokufa, anajaribu kuweka ndani Ali Awesu kulinki ule mpira unakataa, lakini TMA bado anakataa. Simba bado wako na mpira. Omari anacheza kwa Leonard Ateba, anamfinya Vedastus, anakataa mpira, anakataa na unakutoa mpira ule nje. Amekimbilia polisi, watu wa football wanaweza kusema hivyo. Ameupiga ule mpira nje Vedastus, beki wa TMA. Mpira unakuwa ni wa kurusha kwa upande wa Simba na kurusha pale ni Valentino Ouma, mfungaji wa goli la kwanza kwa upande wa Simba Sport Club. Anarusha kwake Ali Awesu, Awesu anacheza kwake na kwake Ladack Chasambi, Radak Omari, Ladack Chasambi anajaribu kuweka mpira kule pembeni kumtafuta Valentino Ouma, anamfinya pale Ali Awesu, wanakataa TMA, lakini bado mali wako nayo Simba. Joshua Mutale, Awesu, Valentino Ouma anacheza kwake Ali Awesu, Ali Omari, Awesu, Awesu, Mutale, Joshua Omari, kijana huyu aliyetoka katika timu ya vijana kwa upande wa Simba Sports Club, lakini Simba wako na mali. Joshua Mutale, Ladack Chasambi anapoteza mpira kwake Sudi. Simba bado anauchukua mpira pale. Joshua Mutale yuko na mali, anakataa pale Asanga kwenye la katikati mwa uwanja kwa upande wa TMA, lakini mpira unakuja hadi huku kwa upande wa Simba, lakini bado Simba wanaumiliki mpira kwa asilimia kubwa. Debora Fernandes anamtafuta Ladack Chasambi. Debora Fernandes yuko na mali, anaweka mpira kule pembezoni mwa uwanja kumtafuta Baba Esther. Shomari Kapombe anajaribu kumtambuka pale, lakini bado Debora Fernandes anaumiliki mpira. Bado Simba wanaumiliki mpira, lakini Kapera anakuja mpaka chini kuchukua mpira agombania pale, lakini anaonekana kuchezewa mazambi. Alikuwa ni nani yule? Ni Debora Fernandes, amefika kwa Ramadhan Kapera, amefika haswa.
Anamchezea Mazambi na kumweka nje. Simba wanaomiliki mpira wameonekana kuutawala mpira huu kwa asilimia kubwa. Simba Sport Club bila shaka daraja lao linathibitika hapa kwa hichi ambacho anakifanya katika mchezo huu. TMA wako Championship, Simba wako ligi kuu, wakiwa wanashika Simba nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi, ukiwa wamepishana kama Simba atacheza mchezo wake na kufanikiwa kupata matokeo mazuri, watakiwa wana utofauti wa pointi moja dhidi ya Young Africans ambao wanaongoza ligi kuu, lakini TMA nafasi ya tano katika ligi daraja la kwanza. Simba wako na mpira, Leonel Ateba, Joshua Mutale. Joshua anajaribu kuweka mpira kule kwake Ladack Chasambi, bado yuko na mali. Ladack Chasambi anaanza kwake Omari. Omari anaweka mpira kule, mpira unatoka nje. Valentin Nouma alionekana kupata dhoruba. Kijana huyo Omari aliye katika timu ya vijana kwa upande wa Simba akiwa amepata nafasi katika mchezo huu, bila shaka inaonyesha daraja. Ramadhan Kapera unakataa Simba, refari anasema nini? Amefika pale Asanga na kumkuta Awesu Ali Awesu na kumchezea mazambi, yuko chini pale Awesu akiwa anasikilizia maumivu aliyopata baada ya kufikiwa na Asanga, kiungo wa shoka kutoka katika kikosi cha TMA katikati mwa uwanja. Anabidi awe makini kulingana na orodha inavyoonyesha. Wachezaji wawili wa Simba, Edwin Balua anaonekana yuko kwenye eneo la benchi pamoja na Kijili fullback ya kulia, wakiwa wanachukua nafasi za watu bila shaka. Na anakwenda nje kumpisha mwenzake Shomari Kapombe, anampisha Kijili. Katika mchezo huu ameonekana kupotea katika michezo kadhaa, akiwa nafasi yake ni finyu kunako kikosi cha Simba, lakini anaonekana kwenda kumpisha au Kijili kupata nafasi katika mchezo huu. Awesu Ali Awesu bado yuko chini akiwa amefikiwa ipasavyo na Asanga. Mchezaji anacheza katika eneo la kiungo, anatolewa nje na Machela. Awesu Ali Awesu pengine anaweza asiendelee katika mchezo huu au akaendelea au ndio ikawa moja kwa moja akampisha Edwin Balua. Yes, Edwin Balua amechukua nafasi ya Awesu Ali Awesu katika mchezo huu. Edwin Balua naye wakati ligi inaanza alikuwa anaonekana kupata nafasi kunako kikosi cha Simba, lakini hapa katikati akaonekana kukosa nafasi baada ya ujio wa nyota kutoka pale Congo DRC. Msemaji wa Simba mwenyewe anapenda kumuita Volcano. Awesu Awesu anaonekana kupata dhoruba